Tarehe 13 mwezi wa kwanza kila mwaka huwa tunasherehekea sikukuu ama kumbukizi ya mapinduzi ya Zanzibar, ambayo jana tarehe 13 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022 tulikuwa tukisherehekea sikukuu hiyo, na pia tunawazi kabisa katika upande wa michezo kulikuwa na game kubwa kwelikweli kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, na tunawazi kabisa kwamba Simba Sports Club wameibuka kwa ushindi dhidi ya Azam FC kwa bao 1-0. Lakini kwa upande mzima wa entertainment kuna jambo kubwa kwelikweli, na jambo hili limeweza kuvuma kwelikweli katika siku ya jana, likienda kuonesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mtu special kwelikweli katika siku ile ya kumbukizi ya mapinduzi ya Zanzibar katika siku ile ya jana tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Sasa nikwambie tu kitu kimoja kwamba Mwijaku tunafahamu kwamba ni chawa Pro Max kutoka lebo ile ya Konde Gang, na tunafahamu kwamba Mwijaku amekuwa ni chawa ambaye anapita na kila mmoja ambaye anakuwa katika level nzuri. Tunafahamu kwamba kwa level ya Harmonize basi Mwijaku amepita naye, kwa level ya Alikiba tunafahamu kwamba Mwijaku pia ni chawa wake, kwa upande mzima wa Marioo pia vile vile Mwijaku ni chawa wake. Lakini tunafahamu kwamba Mwijaku amekuwa ni chawa wa mziki mzuri. Hivyo basi kila mtu akifanya mziki mzuri basi yeye kama Mwijaku atakuwa ni chawa wake, ama ni mtu ambaye anasupport kile mtu ambaye anafanya mziki mzuri katika nchi hii ya Tanzania katika game hili la Bongo Flava. Tunafahamu kwamba Mwijaku pia ni kama balozi wa Wasafi Bet, ndio maana amekuwa na timu hiyo ya WCB katika kufanya Wasafi Bet iweze kufika mbali katika swala hili la kubeti ama kubashiri katika nchi hii ya Tanzania. Sasa siku ya jana Mwijaku ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli ukienda moja kwa moja kwa mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Worldwide, na husi mengine bali ni Rajabu Abdulkahali ama Konde Boy ama Harmonize. Nitaenda kusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Mwijaku siku ya jana katika upande wa Instagram yake, katika upande ule wa Insta story. Mwijaku aliweza kuandika hivi, ali hashtag mwaka 2022, na pia vile vile akaenda kuandika Rajabu Abdulkahali Uncle Konde Boy, life begin at 40. Mfalme Solomoni alipata kusema marafiki waweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Akamhashtag pale Harmonize ATZ, na pia vile vile akaendelea kusema kwamba katika siku ya kumbukizi ya mapinduzi ya Zanzibar, najivunia kuwa na rafiki anayeniambia ukweli machoni kwangu na kunisifia kwa watu bila mimi kuwepo. Busara zako, hekima na moyo wako wa unyenyekevu wako kujifanya dhaifu wakati ni shujaa ni haiba bora kwako na pambo maridhawa litaloamsha utu wako katika maisha yako na mafanikio yako. Mwenyezi Mungu akubariki uwe na akili ya uchumi kama Joseph wa Yakobo na mwenye imani thabiti kama Ibrahim. Ewe icon wa muziki wa Bongo Flava, uzima wako katika afya yako, kumbukizi ya siku ya mapinduzi ya Zanzibar leo ni ishara kwamba Mungu bado anakusudi nawe kukufundisha jambo na kupanda mbegu kwenye nafsi za watu. Unastahili kupewa sifa ukiwa ungali hai. Kwa kuweka utu wako kwa jamii, lipe hadhi jina lako, kwani litakubariki, litadumu kuliko hazina 1000 za dhahabu za maharamia na vibaraka wao. Wakati wa furaha ni wakati wa muda tu, lakini njia nzuri hudumu milele. You are my light and life, you are my light and live life to the fullest. Black excellence. All the best angel investor. Rajabu Abdulkahali, Konde Boy, Konde Jeshi. Bwana, huu ni ujumbe mrefu kweli kweli, na ni ujumbe ambao ameweza kuandika siku ile ya jana kwa upande mzima wa Mwijaku katika upande ule wa Insta story. Ujumbe huu ukiangalia kwa umakini utagundua kwamba ndani ya ujumbe huu Mwijaku ameweza kulenga vitu kadha wa kadha, na lengo lake ni kumsifia mkubwa ama mkurugenzi wa record label hii ya Konde Gang Worldwide ambaye ni Harmonize. Ndio maana ukiangalia humu ndani humu ameweza kuandika kwamba ewe icon wa Bongo Flava. Yaani Harmonize ndiye mtu ambaye pekee anawakilisha mziki wa Bongo Flava katika level za kimataifa kutoka nchi ya Tanzania na kupeleka mbele zaidi katika international level.
Na pia vile vile umndani katika ujumbe huu ameweza kuonesha wazi kabisa kwamba kuna watu ambao hawako sawa kimziki na wako sawa na taifa zima la Tanzania. Kwa mfano ameweza kuandika hivi, hazina 1000 za dhahabu malamia na vibaraka wao. Hapa ni moja kwa moja akienda kumlenga mkurugenzi wa record label hili ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz kwamba labda yeye ni ndiye mwalamia, na vibaraka wao huwa wanafanya vitu ambavyo ni vya kitofauti na vitu ambavyo si sahihi kwa jamii nzima ya Tanzania na katika upande mzima wa mziki wa Bongo Flava. Ndio maana amekuwa ni alamia na upande mzima wa vibaraka wao, basi wote ni watu ambao hawako vizuri kiakili na katika upande mzima wa mziki na jamii nzima ya Tanzania. Bwana, ujumbe huu ni mrefu kweli kweli, na nimekuwekea hapo mradi wewe uweze kusoma kiuchache zaidi, ili uweze kuelewa zaidi kuhusu jambo hili ambalo ameweza kuandika mkurugenzi huyu na ama Mwijaku huyu ama DC huyu wa Instagram katika upande huo wa Insta story. Bwana, nikuulize swali, labda wewe unahisi kweli Harmonize ndiye icon ama ndiye mtu sahihi katika kuwakilisha game hili la Bongo Flava katika level za kimataifa katika nchi ya Tanzania ama si kweli? Na nikuonesha wazi kabisa kwamba labda huenda ikawa hivyo kwa mujibu wa Mwijaku, kama anavyosema kwamba yeye ndiye icon ya mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba wasanii wakubwa watatu, yani hapa namzungumzia Alikiba, Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz, ni watu ambao walisaidia kuinua game la mziki wa Bongo Flava katika nchi yetu hii ya Tanzania na kupeleka mbali zaidi katika zile level za international. Kila mtu ana play part yake na kila mtu anafanya kazi kulingana na uwezo wake na anafanya kazi kutokana na kitu ambacho kipo nyuma yake na baadhi ya watu ambao wanamshabikia katika zile level hiyo za mziki. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua katika level zile za kimataifa. Ndio maana hata Harmonize anaweza kusifiwa na watu mbalimbali na watu mashuhuri katika upande huo wa Instagram na pia vile vile katika level zile za kimataifa. Nikwambie tu kwamba siku ya jana ndio tunasherehekea mapinduzi hayo ya Zanzibar, na pia tunawazi kabisa kwamba labda huenda Harmonize alikuwa akipata dongo nono kwelikweli kuhusu swala hilo la mapinduzi ya Zanzibar siku ile ya jana, na pia tunawazi kabisa kwamba Mwijaku amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsifia sana Harmonize, na kila mtu ambaye anafanya muziki mzuri basi Mwijaku ama DC wa Instagram amekuwa akimpa support kubwa ya kufanya promotion na kufanya vitu ambavyo vinasaidia mziki wa mwanamuziki mzuri kukua katika level hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha toa comment yako swala hili, utuambie, je, Harmonize anafaa kuwa icon ama kuwa mtu sahihi kuwakilisha game hili la Bongo Flava katika level zile za kimataifa ama afai? Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.